Dunia hii wanajua mambo ya hapa duniani na namna ya kuendesha kuliko sisi watu wa nuruni. Mtu jana nilikuwa na kikao na kampuni moja hivi, nikafanya nao kikao kwenye moja ya jengo pale mjini gorofani. Kwa sasa wakati tunafanya mazungumzo kabla tujenge kwenye maombi, yule baba akasema, mchungaji, mimi nimefanya biashara sehemu nyingi, mikoa mingi sana na watu wengi. Nimeona watu wakifanikiwa kupitia nguvu za giza. Nimeona. Na nimeona watu wakifanikiwa kupitia Mungu. Na nimefika hatua ni kama nikaanza kuona Mungu wetu hana nguvu kama Mungu wa hawa wenzetu, kwa sababu hawabahatishi. Akikwambia mchungaji, mimi naenda kufungua biashara pale na nitafanikiwa, unamwambia utafanikiwaje pale? Nakwambia nishatangulia kabla sijafika. Unajiuliza ametanguliaje? Na kweli nyinyi mnaenda kawaida kawaida mnashindwa. Yeye akitumwa na kampuni analeta ripoti safi. So nikafika sehemu nikasema, mbona tuliomba? Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu wetu sisi hasikiki hivyo. Nikaamini kwamba uchawi upo. Yeye ndo amesema. Na mimi nikasema, aha, kumbe uchawi upo. Safi. Sasa akasema, nimeona nisirudie kosa leo nilifanya mikoa mingine. Niko mjini hapa Morogoro na nimesikia watu wengi wanatumia nguvu za giza. So nataka nianze pamoja na Mungu kwenye biashara yangu. Sasa nipe elimu, usinipe tu maombi. Baba, katika jina la Yesu natamka ulinzi. Hiyo hata mimi naweza nikajiombea. Nipe elimu namna gani naweza nikaishi hapa kwenye huu mji na ni biashara yangu ikafanikiwa vizuri kwa kumtegemea Mungu. Hivi kama ni wewe unaanzaje? Unaanza Baba katika jina la Yesu. Hapana, ashakwambia unaweza kufanya hata mimi mwenyewe. Nipe shule. Kabidi nimpe shule. Nikamwambia duniani hapa kuna kanuni tatu za mafanikio. Na wewe unisikilize. Kuna kanuni ya kwanza ya wanaotumia nguvu za giza. Wapo wanaotumia uchawi kufanya biashara na wanafanikiwa. Uongo kweli? Uongo kweli? Uongo kweli? Kuna watu wa pili hawa wanatumia kanuni za ulimwengu huu. Hawana nguvu za giza, hawana Mungu. Wanatumia nini? Kanuni. Hamjui mchawi, hamjui Mungu, hana mchungaji, hana nabii. Anatumia kanuni na anafanikiwa. Na kuna watu ambao wanamtegemea Mungu kwenye mafanikio yao. So ni lazima kama mtu unayedili na maisha yako ujichagulie mapema. Nataka nifanikiwe kutumia nguvu za giza, nataka nifanikiwe kutumia kanuni za ulimwengu huu za kawaida, au nataka nifanikiwe kupitia Mungu. Nitakusaidia na utaelewa. Somo letu ni zuri sana, usijali. Watu wanaotumia nguvu za giza ni wapi? Ni wale ambao ana ajenda yake tayari, nataka kufanya biashara, nataka kufikia level fulani, anaenda kwa mganga wake. Mganga, nataka kufanya biashara lakini nataka nipate matokeo makubwa. Yaani biashara kidogo inipe matokeo makubwa. Ataambiwa hamna shida. Una mtoto? Ndio una mtoto. Mama yako yuko hai? Ya, yuko hai. Chagua. Toa sadaka, toa kafara moja hapa. Mama au baba? Mama au mtoto? Anachagua mtoto. Kwa hiyo anashangaa mtoto lizezeta, lakini mzee hela anayo ya kutosha tu. Maagano aliyoingia huko huyajui. Au unashangaa mtu hazai, au unashangaa li mtu halina biashara kubwa yoyote, lakini la mihela ya kutosha, kuna kitu ametoa. Hiyo ni wale wanaofanikiwa kupitia kanuni ya wapi? Ya giza. So ana mtu wake anayemtengeneza. Kila mwezi anapeleka sadaka zake huko. Kuna wengine wanaambiwa ili ufanikiwe wewe tafuta bikra tu ulale nao. So kazi yake ni moja tu, anapata wapi bikra? Sasa dunia hii kupata bikra mtu mzima si kazi sana. So wanaenda kwa watoto kwa wadogo, wanadanganywa. Watoto wadogo wanadanganywa kweli kweli, pewa vitu vidogo vidogo wanadanganywa kwa sababu ni agano lake. Si ndio? Wengine ni wanaume lakini wamepoteza thamani ya wanaume wao kwa sababu ya kutafuta nini? Fedha. Ni mwanaume amevaa suruali lakini ni mke wa mtu sehemu fulani. Sio kwa sababu anapenda, ila ni sheria aliyopewa na kanuni ya mafanikio kwa upande wa giza. So ni mwanaume sawa, anafanya biashara zake vizuri, anafanikiwa, lakini ni mke wa mtu sehemu fulani. Hizo ni kanuni za giza. Mbali na hiyo, kuna nyingine inaenda mbali zaidi. Kuna mwingine anazikwa, anakufa, anazikwa, alafu anafufuliwa nafsi, inavalishwa mtu mwingine. So ni Dennis hapa, lakini kumbe sio mimi, nimevalishwa nafsi ya mtu mwingine. Ndio maana shangaa kuna mtu nilikatili balaa, anaweza akafanya jambo lolote lile, sio yeye, amevalishwa nafsi ya mtu mwingine. Na ndio maana kwenye mahuduma ya deliverance mara nyingi mimi sipendi kuyafanya mbele za watu kwa sababu yanatisha. Unamwombea mtu anakuambia sio mimi, anakuambia mimi ni babu yake. So mara nyingi unakuta hii inafanywa na mkubwa. Ametoa kafara kwamba sitaki kizazi changu kije kiteseke baadaye. So limkubwa huko limeingia maagano, kila mtoto wa kiume wa kwanza roho yake ya huyu aliyefanya inaingia ndani ya dogo. So unashangaa kwenye kila ukoo huyo dogo na dogo mmoja anafanikiwa tu yeye. Na hangaiki, hangaiki, anafanikiwa. So nafsi ya yule inaingia ndani ya yule dogo. Hujai kusikia watu wana hela lakini ndugu zao ni maskini. Hawataki kuwasaidia. Unadhani kwa nini? Masharti. Hao ni wale wanaofanikiwa kwa upande wa giza.
Tuje kwenye kanuni za kawaida. Kanuni za kawaida zinajulikana, si ndio? Ukichukua mbegu ya maharage ukaipanda, tuseme punje tatu, siku ya kuvuna unavuna tatu, unavuna zaidi. Kuna maombi umefanya? Kuna mganga amehusika? Hiyo ni kanuni ya kawaida tu ya kibinadamu ambayo Mungu ameiweka, si ndio? Si ndio? So ukifanya biashara ukipata mtaji au ukipata faida, ile faida ukiizalisha tena, unazidi unapata nini tena? Faida. Ukiendelea kuizalisha tena unapata nini tena? Kwa hiyo ni kanuni. Haya, ukifanya biashara alafu faida unakula, unafanya biashara faida unakula, mwisho wa siku faida hiyo biashara inafanyaje? Inakufa. Hapo unahitaji maombi. Ni nini hiyo? Kanuni. Hizo ni kanuni za kawaida. Na ndio maana kuna watu wanafundishwa biashara. Unadhani wanafundishwa tu biashara, wanafundishwa kuroga, kuombewa? Wanafundishwa nini? Kanuni za uwekezaji. So hii unahitaji nabii, unahitaji mganga, hii unahitaji tu mwalimu anataka kufundisha kanuni za uchumi, na ukizimaster vizuri unafanikiwa. Tukitoka kwenye kanuni za kawaida hizi, kwa sababu ni rahisi kueleweka. Si mnakuwa tunafanya biashara kila siku, mnawaona tu. Jamani, mama anayetoka hapa na nguo zake za mtumba anaenda zake labda sokoni, jioni amerudi balo limeisha. Huyu anatumia nguvu za giza. So huyu anatumia kanuni za kawaida tu. Kwa hiyo mimi sitakaa sana hapa. Sehemu ya tatu kwenye watu wanaofanikiwa hapa, wakati natoa shule pale nikamwambia ni Mungu. Anasemaje? Mimi ni Mungu nikupae nguvu ya kupata utajiri. So Mungu ana namna ya kuwapa watu nguvu ya kupata tajiri. Sasa hii nguvu inakujaje? Hii nguvu sio nguvu hivi kwamba li nguvu hili hapa nenda kwa nguvu. Nguvu hii inaweza ikawa ni in terms of knowledge, maarifa. Nguvu inaweza ikawa ni in terms of ability to discern, to know what to do at a particular time. Uwezo kujua kwa muda huu nifanye nini. Hiyo ni nguvu ambayo anatoa nani? Mungu. Wakati wenzako wote wanasema mimi silimi, hakuna maji, hakuna mvua. Wewe unasikia kitu kinakwambia hivi, no, lima, kuna mvua nitaileta hata kama si majira yake. So unalima wewe wakati wenzako walime wamekata tamaa kwa sababu majira ya kwao yameonyesha, hali ya hewa imeonyesha hakutakuwa na mvua. Ila kuna kitu umekisikia. Baada ya muda ukilima unashangaa wao walikata tamaa hawajalima, mvua inanyesha. Wewe unavuna, wenzako wamekosa. Nani amekupa hiyo nguvu? Mungu kupitia maarifa, Roho Mtakatifu amekunong'oneza kitu fulani. Hakuna mafanikio nje ya maeneo matatu: giza, kanuni, nguvu za Mungu. Kanuni za gizani, kanuni za duniani za uwekezaji, na kanuni za kimungu. Kingine ambacho Mungu anakupa ni nini? Mungu anakupa kitu kinachoitwa neema. Unafanya kitu kadogo lakini kanafumuka, kanakuwa kakubwa na unapata matokeo. Hii ni kwa sababu gani? Sema neema. Kabiashara kadogo lakini kanalisha familia, wateja wanajaa hapo. Unajiuliza, kuna mtu asipokuona wewe hafanyi biashara. Asipokuona wewe tu hafanyi biashara. Bidhaa ulionayo wewe huyu anayo, lakini akikukosa wewe bora aende aje siku nyingine. Unadhani kwa sababu gani? Neema, kibali, yote yanatoa nani? Mungu. Hii sio mganga, hii sio mchawi, hii ni Mungu anakupa nguvu ya kupata utajiri. Baada ya kutoa shule nikapiga prayer, nikaondoka. Sasa kwenda kuambia haya mambo na kuambia mapema kwamba kwenye maisha yako yote haya, kama hauna mtu wa kukusaidia baadhi ya mambo, utaishia kwenye eneo hilo hilo ulilopo mpaka Yesu anarudi, mpaka unaondoka na kufa, unaondoka duniani. Jamaa wa miaka 38 amekaa miaka 38 eti kwa sababu alikosa mtu tu. Kazi yake ni moja tu. Ase maji ametibuliwa, malaika ameshatibua. Mtu huyu hapa amembeba kwenye birika pale. Pwa. Ugonjwa ambao umemtafuna kwa miaka 38 ungeisha mapema, lakini alikosa mtu tu. Ambao nyie huku duniani naita amekosa connection. Si ndio? Mtu akumtaja mahali fulani. Hivi tunavyoongea kuna sehemu, kuna kampuni inahitaji wafanyakazi. Alafu hiyo kazi wewe unaiweza, hata unaiweza. Ila huijui hiyo kampuni na wewe hujui hiyo kampuni. Kwa sababu gani? Kuna mtu atakayekuambia kuhusu kampuni. Upo? Haya, ngoja nikusimulie kitu hapa. Kwa hiyo watu wa dunia hii wanaelewa vitu kwa kiroho zaidi. Hata kama wakivielezea kwa utofauti, ila unavielewa. Mtu anakuambia, mimi nishakushuhudia mtu anakuambia, aliwahi kuniambia, Prophet, Mungu amekupa kipawa cha kutabiri, unaona rohoni. Lakini usipokuwa makini watoto wako watatembea kwenda shule wakati watoto wa wenzako kwenye school bus kwa sababu ya kutotumia kipawa chako vizuri. Nikamwambia kwa namna gani? Akaniambia Mtu anaenda kwa mganga amwambie niangalizie kesho yangu. Mwingine anaenda kwa mganga amwambie na changamoto moja mbili tatu, nisaidie na kuweza kutatua. Wewe Mungu amekupa kipawa, una uwezo tu wa kuona. Huyu anaenda kwa mganga haendi bure, anapeleka kitu fulani. Wewe unasema sitaki fedha, natumika bure. Mungu amekupa kipawa ili kikutajirishe, wewe unakitumia kawaida kawaida. Basi tufanye jambo moja. Najua kinachokusaidia wewe, una utu ndani yako. Nikupeleke sehemu, yeye ni Mzimbabwe. Nikupeleke sehemu ukaondolewe utu. Lengo ni moja tu, usiwe na hiyo huruma unayoiona. Kwa mfano nilimwambia swali moja, what if mama yako siku moja akaenda kwa mtumishi wa Mungu ana tatizo, akamwambia mtumishi naomba uniombee. Alafu mama yako akaambiwa bila dola 100 sikuombei. Alafu ni mama yako anakupigia simu anakuambia mwanangu, nimeenda kwa mtumishi anayeombea, ameniambia uko tayari kunisaidia, yeye anahitaji dola 100, alafu kwa bahati mbaya wewe huna, ungejisikiaje? Akamwambia kinachoongea ndani yako sio wewe, kinachoongea ndani yako ni utu. Na utu nani anauweka? Mungu. So nikupeleke sehemu uondolewe utu. So hutajua. Yaani mtu akitoa kitu mbele yako anakuambia tu 500,000 nikusaidie. Huna 500,000 acha. Nikamwambia baada ya hapo, nikamwambia unakuwa tajiri. Yaani unaishi maisha yako mazuri, tunakuwa na tajiri, unakuwa na hela na watu wanatatuliwa matatizo yao, kwa sababu sio kwamba eti hutatatua, utatatua kweli. Nikamwambia kwa hiyo neema niliyopewa na Mungu niongezee na giza au ifanye kazi. Akanipa andiko, kipawa cha Mungu hakina majuto. Mungu akikupa amekupa. Kwani jamani leo hii Rose Muhando akianza kuimba baby I miss you baby, sauti haitatoka? Nauliza, Rose Muhando akiimba baby I miss you, sauti haitoki? Nyimbo hazita trend. Sasa trend, mbona Nandy mnamjua? Kwani Nandy anaimba abudiwe Bwana? Mbona mnamjua? Si ndio? So akaniambia kipawa hakiondoki mzee. Ila wewe sahau kitu kimoja tu. Kitu gani hicho? Nikamwambia faida zake, nikamwambia faida utaishi maisha mazuri na familia yako, tajiri wa kutosha. Hasara, akasema hasara ni moja tu, utaikosa mbingu, na hiyo mbingu yenyewe hatuna wakanayo. Kwa nini tuna wakanayo? Anasema wewe ushawahi kumuona Mungu? Hawa waliotuandikia vitabu hao uliwaona? Je, kama walitunga tu? Na ni mtumishi wa Mungu ana jina kubwa. Nikitaja Zimbabwe nataja ma legend. Ila sio Prophet Papa Uebert Angel, hapana. Sio mzee wangu yule. So akaniambia organize mkutano wa Mbeya, nije tufanye tukio, nikufundishe namna ya kupiga hela. Mtumishi Dennis naye alikuwa amepata mtu anampiga shule. Ukikosa mtu unakuwa maskini. Mimi nilipata mtu ananipa shule niwe tajiri bila kutoa kafara. Hiyo tu kafara hiyo. Unaitisha mkutano, unatangaza, unaweka ukumbi, watu wanakuja, wakija wanajaza fomu, wanaandika majina yao, changamoto zao, unawaambia ili iwe rahisi niwaombee. Alafu wale watu wanakuletea zile fomu, unamwambia leteni niweze kuziombea matatizo yao. Kumbe hujaamna kuziombea, ni kukariri matatizo. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba kwenye fomu ameandikwa Juma Julius Joy. Kuna Joy sijui, Juma Julius Joy. Shinikizo la moyo, pressure kushuka na kupanda. So mimi nakuja kanisani kama hapa, nishawalipua hapa matata tata tata. Na Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho naona Juma Julius Joy. Wewe ndo Juma Julius Joy. Yes. Bwana ameniambia kwenu kuna tatizo la moyo na hivi ninavyoongea liko ndani yako. Si umeandika sehemu. Hey, ni kweli, ni kweli. Watu wenyewe huko mnasemaje? Ah, Mungu ni noma. Nabii anaona. Mtumishi, fomu ulijaza. Keti. Kwenye mnashangilia huku. Mnaona ni mmekutana na fire fire. Hakuna fire fire. Strategies. Mbinu zimepangwa. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, acha nibaki hivi, Bwana wa miujiza atanitokea. Si ndio? Ndio maana niko na wewe hapa saa hii. Nabii Dennis jina kubwa mjini. Umati kisoda. Amen? Mimi sina maisha duni. Wewe sina maisha duni. Where? Maisha duni where? Unaona nanukia maisha duni hapa. Jamani, wewe unaniambia mimi na maisha duni jamani. Baba, katika jina la Yesu, nafuta hii kauli. Mimi sina maisha duni. Sema amen. Amen. Sasa tuje kwenye point ya msingi. Hii hapa point ni hii hapa. Watu wa gizani wana watu wao na wanajua kupika. Unapika, unapikika.
Mwanaume unapikwa kiasi kwamba hujielewi. Unajua kuona wale wanaume ambao amependa kiungo ambacho namhurumia, yani unadhani ni yeye, kapikwa, kakaangwa, karostiwa. Karostiwa na nani? Na mtu. Kama iko hivyo kwenye mambo ya gizani, tuje rohoni sasa. Kumbe nabii naye, mchungaji naye, mtume naye ana uwezo wa kumpika mtu akaiva, akawa mtu hatari wa kutikisa dunia, kama tu akikubali kupikwa na akapikika. So ukikosa mtu anayekupika wewe katika namna ya kumjua Mungu vizuri, utaishia kuimba haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana. Hiyo ni Jumatatu, Jumapili ibadani, Jumanne asubuhi, Jumatatu asubuhi kichwa kinauma. Uko wapi na wewe? Foleni unaenda wapi? Lakini jana ulisemaje? Haleluya hosana, haleluya, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu hukuwa tayari kupikwa ukapikika. Makazini huko watu wanaroga, nyie hamjui, nyie si mnaishi maisha simple. Makazini mtu anaenda anakutengeneza, anaenda kwa mganga wake anamwambia sitaki jamaa apandishwe daraja. So upo kwenye kampuni miaka nenda miaka rudi, watu wanakuja wanapanda, we uko hapo. Kuna dada mmoja alikupika afu bahati mbaya amekufa. So upo hapo huwezi kupenya, ulishapikwa, kapikika mahali. Umechoroa mstari hapa huvuki. Au mara nyingi wanaroga wadada. Hakuna wanaoroga kama wadada. Wadada wanaroga jamani. Mungu wangu. Ai. Wadada. Takwimu inasema wanawake wanaongoza kwenda kwa waganga kuliko wanaume. Takwimu. Kwa mwaka mmoja wanawake wanaokwenda kwa waganga ni mara 4 ya wanaume. Sasa hapo utazidisha mwenyewe. Hizo ni Google, kama unahisi nadanganya, Google. Google. Uliza hivi, wanaoongoza kwenda kwa waganga kati ya wanaume na wanawake nani? Nitakwambia wanawake. Mwanamke ameamka tu asubuhi, amekupiga jicho pa. Anakuambia, afu unanchiti wewe? Yaani mmelala vizuri, hamna shida yoyote. Ile tu asubuhi ameamka usingizini pa. Anakupiga jicho tu pa. Afu utakuwa unanchiti wewe. Hebu niangalie. Unaona macho yako yanaonyesha kabisa, nitajua na nitajua tu. Wewe unaona imeisha hiyo. Amesema atajua, akitoka hapo ni Babu Mujuni. Leo simuelewi mwenzangu. Macho yake kama nimeangalia asubuhi hivi. Yaani ya kupepesa pepesa, yani hajiamini amini hivi. Hebu nichunguzie. Mtumishi wa watu una habari huko busy kazini, unashangaa tu umevutwa vu. Hamna, ulimshuku tu. Kwa nini? Huyu rafiki yake alisomaga naye huyu zamani, kwa hiyo alisalimiana naye. Sema wewe una hisia tu, majini amekutaarifu mapema. Muondoe. Jamani. Mwanafunzi alisoma naye hamna chochote. Mwanamke anakuambiaje? Muondoe. Wanawake wanaroga. Kuna video moja nimeona jana, Mungu wangu. Watu kwenye harusi, kama na umeona utaniambia. Watu wako kwenye harusi. Watu wana furaha, wanashangilia. Mwanaume amesimama namna hii, anajiuliza nimefikaje fikaje hapa? Yaani haelewi. Yaani watu wana raha, wanashangilia. Dada amemshika jamaa mkono. Jamaa maana yake ni kwamba jamani mambo yote yamefanyika, alikuwa hana anachojua. So akili imemrudi, yuko wapi? Yuko ukumbini tayari. Yaani jamaa, I say niko serious. Jamaa yupo anashangaa, hivi nimeingiaje hapa I say? Kukataa unashindwa. Yaani kusema hivi, sikutaka, inashindikana. Na upande wa wanawake ni wanacheza ni balaa. Hii inaonyesha kabisa kwamba wao ndio wamesuka mchezo huo. Mbona wanaume wao wanaji, ndugu yetu, kulikoni? Umepatwa na nini anyway? Taratibu taratibu namna hii. Wanacheza namna hii taratibu taratibu. Yaani kabisa hujaona ndio kaangukia huko. Yaani ile unaona kistaarabu namna hii kwamba anyway tunafanyaje? Upande wa mwanamke wanaenda kwa mwanaume pale anafaa kumwambia jamaa yuko tu kasema namna hii, anajiuliza, how did I reach here? Nimefikaje hapa? Nani amehusika hapo? Mwanamke, mtu. Acheni kuturoga bwana, mtatumaliza sasa jamani. He? Kama hatuwapendi si mtuache, tutawapenda kwa muda wetu jamani, ndio mturoge. Apostle wewe hapo ulipo hujijui, pengine kuna mtu ashaandika jina lako kalipeleka sehemu.
Mahusiano ambayo wewe na mwenzako mko vizuri tu, hamna ugomvi. Alafu nashangaa ghafla jamaa amebadilika na kuacha tu. Ghafla tu ta. Hamjawahi kusikia hiyo? Jamaa ghafla tu, yani amna karibia kwenye harusi hivi. Anakuambia tu, nimekaa nikatafakari naona hapana, haiwezekani. He, unadhani kawaida. Kuna ex kafanya jambo huko mapema tu, uchawi upo nyewe ujue. Oh. Ex kaona uniache uoe. Uniache uoe. Hamna, unaitwa nani? Robin. Mganga. Mbona kuna nyimbo mbili hapa zinatufaa kabisa. Kuna nyimbo moja anasema umekaribia harusi, mchumba wako amegeuka, jipe moyo katika Bwana. Mnajua? Alafu kuna mwingine, mwenzangu kabadilika, sio kama zamani. Mnamjua Ambwene? Si ndio? Unajua kwa nini sio kama zamani? Kwa nini abadilike leo? Uchawi. Jamani, dada zangu wale ambao mlipanga na majina. Mtoto wa kwanza nitakuzaliwa kiume ataitwa Geoffrey. Wa pili tutamuita Robinson. Naomba tuna wa kwanza huyo hapa, wa pili yule pale, wa tatu yule pale. Hawajifichi. Angalia tu midomoni. Ukiona hata tabasamu kidogo tu yumo. Ukiona mtu ameacha mdomo wazi anazuia kicheko, yumo kwenye listi. Haya, na mimi mniulize, hali ipoje na uzao wenu huko sasa? Hali ipoje na uzao wenu? Wale mliojipa majina, tutazaa watoto watatu, wa kwanza ataitwa John, mwingine Amina, mwingine Shabani. Naomba mnieleze hali ipoje na familia zenu huko? Kimya maana yake shapigwa hiyo. Unadhani ni kawaida? Sio kawaida. Mzee, ulimwengu wa roho ni hatari. Haujawahi kuona mtu ameajiriwa vizuri tu, ghafla kazi inaisha au anahamishiwa kijijini. Kwa nini? Kuna watu wanamiliki nafasi katika ulimwengu wa roho. Yaani kuna mtu umeajiriwa naye kwenye kampuni, lakini yeye anamiliki nafasi. So anataka aweke mtu anayemtaka. So ana uwezo kwenda kumpika mpaka manager, mkurugenzi. Bahati mbaya mkurugenzi anaroga, wafanyakazi wanaroga. So ni mwendo wa kuindana tu. Mkurugenzi anajiweka tayari kwa ajili ya mashambulizi, asije akarogwa ile ajiri ovyo au aongeze mishahara. Na wafanyakazi nao wanaenda kumroga bosi ili wapate vibali waonekane wao ni bora. So kampuni imejaa ushirikina tu. Alafu wewe unaingia kama mtu wa Mungu kwenye kampuni, unaanza kupiga rasovradi. Tayari wewe ni tishio hapo. Unadumu hapo. Utapigwa vimbora wewe. Asubuhi ukiamka kichomi cha kulia. Baba, katika jina la Yesu najitakasa, Bwana, najiweka huru mbele zako, niwe mzima. Kichomi kimepona. Unapiga kingine hiki hapa. Kwa sababu huna mtu anayekukava. Huna mtu anayekupa maelekezo. So point inakujaje hapa? Kama watu makazini wanaroga. Ndio maana unashangaa kuna mtu anafanya kazi ana miaka 10 kwenye kampuni, hakuna promotion. Mwingine ana miaka 10 hajajenga hata kibanda. Alafu kuna mtu ameajiriwa na miaka ana mwaka mmoja na nusu. Ana kiwanja na anaanza kujenga. Mshahara mmoja, au mwingine ana mshahara mkubwa kuliko mwingine, lakini mwingine hajajenga. Ile imeenda wapi? Kwenye ulimwengu wa roho umechorewa, hutavuka hapa. So unapata hela sawa, lakini akili ya kuwekeza hakuna. Umepigwa hapo. Nani anayekupiga? Uchawi. Jana nilikuwa naongea na dada mmoja yuko Mwanza. Akaniambia, "Prophet, naomba uniombee." Nikamwambia, "Shida nini?" Akaniambia, "Ili unielewe ngoja nikuonyeshe." Kuna watu, kuna dada ni majasiri. Na mimi nawapenda, nafurahia. Akaniambia, "Ili unielewe, kaza tu, Prophet, naomba uniombee. Ukinisaidia hapa nitakushukuru sana." Nikamwambia, "Shida nini?" Akaniambia, "Ili unielewe, subiri." Pia picha kwenye WhatsApp. Hivi nikifanya hivyo hujaelewa bado. Kuna pia, alafu pia pia manake ila pia anaonekana vizuri. Alafu anakuambia bila kutumia, dada anajua huyu ni msomi, anaongea kwa akili. Bila kutumia jicho la kinabii, niambie na kasoro gani? Jamani, ushaambiwa bila kutumia jicho la kinabii, utaangalia vitu gani? Si utaangalia muonekano. Muonekano, anaonekanaje, reception, mwili Mungu kamuumbaje. Alafu unatoa majibu, utajikaza useme Bwana amenionyesha wewe ni mrembo. Hakuna, unaongea ukweli. Sasa sijaona tatizo lolote, uko vizuri. Utaambia asante prophet. Sasa tumia jicho la kinabii. Kwa nini mwanaume akija na mimi havuki miezi mitatu anaondoka? Kwa nini mwanaume akija, yani havuki miezi mitatu anaondoka? Na hatugombanagi, sijawahi kugombana na mwanaume. Ila miezi mitatu na hesabu kabisa. Akija mwezi wa 7, wa 10 niko single. Na sipati mwingine mpaka ipite miezi, ikisha tu mwingine huyu hapa. Na wote ni watu wa maana.
Lakini kanuni iliyowekwa kwenye maisha mimi ni kwamba kanuni yani ambayo nime observe kwa muda mrefu ni kwamba mwezi wa kwanza raha, mwezi wa pili raha, na pesa lichuji, mwezi wa tatu raha, katika namna ambayo ushangai mawasiliano kimya nakata. Na ukimuuliza nakwambia niko sawa, hamna shida yoyote, lakini ndio imeisha hivyo, harudi hakutafuti, ndio imeisha. Kila ukimtafuta nakwambia niko sawa. Nimejichunguza, nimeangalia na kasoro gani sina. Kwetu watu wako sawa, ni mimi peke yangu. Hebu kama prophet utasema kuna uchawi hapo, labda hujaoga vizuri. Inaingia akilini. Alitanguliza picha akamwambia niangalie kwanza, usitumie jicho la kinabii. Hii inakuambia nini? Watu hapo kazini. So usikute naye aliyokutana na mtu fulani akapendwa vizuri akapendeka, alafu akaja akamuumiza. Jamaa akamwambia hamna shida, acha niende sehemu. Akaenda sehemu, akamwambia mganga, nitengenezee huyu dada Agnes. Haitwa Agnes, ni mfano tu. Nitengenezee huyu dada Agnes asipate amani katika mahusiano, asidumu katika mahusiano. So kama ulikaa naye miezi mitatu kamuumiza, naye amekutengenezea hapo, huvuki. Hii dawa yake si Baba katika jina la Yesu naomba utakaso juu yake. Huyu inabidi aje tumpige sala ya toba, tumuombee deliverance, tumuingize kwenye ubatizo, tubadilishe identity ili asili yake kwa mganga ipotee. Hakuna namna unaweza kubadilisha asili ya mtu kama hajaingia kwenye nini? Maji, akazaliwa mara ya pili katika maji. Kwa sababu tukikuombea kawaida, Yesu ameingia, lakini nafsi ni ile ile, identity ni ile ile. Umekuwa kiumbe kipya, lakini ni rohoni, sio mwilini. Biblia inasema hivi, je, hamjui kwamba tulikufa na kufufuka pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo? Sio kitendo cha kumzika katika maji na kumuibua. Tumeshapoteza identity yake kwa mganga. Mganga akitoa mashambulizi, inasema kitu kingine. Child of God. Mtoto wa Mungu. Harogeki tena huyo. Na ndio maana kuna magonjwa mengine utaombewa, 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 itashindikana. Ukikubali kabisa na kuamini ukabatizwa, ugonjwa unaacha kwenye maji, unaibuka ukiwa mpya.